Kitabu cha Zaburi mlango ule wa 18. Kichwa cha somo la leo kinasema akaniokoa na adui mwenye nguvu.
Amina.
Akaniokoa na adui mwenye nguvu. Mlango wa 18 ni mrefu kabisa. Tumesomewa tayari. Tulisomewa jumla ya mistari kwa 50. Tumeshasomewa mistari 50. Hicho leo ni mlango wa 4 kwa urefu katika kitabu cha Zaburi. Mlango wa kwanza just kukukumbusha tu kidogo. Mlango wa kwanza mrefu kuliko yote na ambao huwezi kuhubiri ndani ya siku moja huwa ni mlango wa 119, huo jumla una mistari iko 176. Ni mingi kweli kweli. Na mlango wa pili ambao ni mrefu kufuatia pale ni mlango wa 78 ambao una mistari 72. Nao ni mrefu vile vile. Na mlango wa tatu kwa urefu hapo ni kwenye Zaburi. Ni mlango wa 89 una mistari 52. Na mlango wa 4 ndio huu tuliosoma. Mlango wa 18 au tunaosoma leo wenyewe una mistari 50. Kwa hiyo nilikuwa tunakukumbusha kujaribu kuijua Biblia yako angalau katika kitabu cha Zaburi ambacho tunakisoma katikati ya wiki. Dhima kubwa, dhima ni ujumbe, ujumbe mkubwa. Mistari 50 utapata jumbe nyingi kabisa.
Mm.
Lakini ile moja taswira kubwa, picha kubwa inatoka mle ni nini? Ni habari tulizoona kwenye kichwa inasema Mungu anapotuokoa na maadui. Anasema adui anayenizidi nguvu, usiyeweza kupambana naye.
Mm.
Wakati mwingine sio lazima awe adui ya mwanadamu. Kwa sababu Biblia inatukumbusha. Jamani, wakati mwingine tu tunajua Biblia katika upana wake, makusudi ya Mungu katika upana wake. Kwa kweli tusiwe wale watu, na Biblia haitutaki hivyo. Actually inatutaka tuwe ni wale watu ambao hatutukuzi uadui. Na maadui zetu, Biblia inasema waombeeni maadui wanaowatesa, waombeeni maadui zenu. Anasema je, kama unawasalimia wale ndugu zako tu peke yako na kukopesha. Anasema je, na watu wa mataifa si wanafanya hivyo? Kwani mtu hata kama ni mchawi, anaweza kumkopesha mchawi mwenzake na kusalimiana mchawi. Anasema lakini sisi tuwe na tabia ya kuwaombea maadui zetu. Mara nyingi maadui anaowasema ambao ni wakubwa, ambao ni hatari, sio wale maadui ambao tunashindania cheo.
Mm.
Sio wale maadui tunaoshindania ka udongo kampakani.
Mm.
Anaongelea wale maadui wanaotaka kuleta giza la shetani na kufifiza mambo ya Mungu katika maisha yetu, katika ulimwengu. Wale watumishi wa mashetani.
Mm. Amina.
Biblia inasema hao ndio maadui yetu wakubwa.
Mm. Kweli. Amina.
Au yule mtu ambaye anakuangusha na kukwaza ili kusudi uweze kutoka katika kweli ya Mungu uweze kwenda upande wa pili. Hao ni maadui, na hapo sio hatuna jukumu la kupambana nao, hapana.
Mm.
Biblia inasema vita vyetu ni sio vita vya damu na nyama. Bali ni katika roho tukiziangusha ngome. Mungu anatutaka tuingie katika neno gani lenye kuzidi, ni kitu gani chenye nguvu kinaweza kushinda neno la Mungu?
Amina. Amina.
Biblia inasema Mungu aliumba dunia, akaumba viumbe vyote na kila kitu kwa neno lake. Anasema neno langu nilituma haliwezi kanirudia bure, lazima nifanye kazi. Kwa hiyo vita vyetu vimepita katika maneno ya Mungu, katika kuheshimu maneno, katika maisha yetu masafi na matakatifu.
Mm.
Lakini tutafika sehemu fulani maadui watataka kututikisa ili kusudi tutakapotikisika mtoto wako, ndugu yako, hata mtu mwingine, kazi ya Mungu izimie, ipotee, potee kabisa.
Amina.
Kwa hiyo na nilipokuwa naanza tu utangulizi, niliwaambia nikasema wakati mwingine kuna watu najikuta kabisa kwamba hawa wamesimama kama maadui zangu. Na ukitafuta kabisa tuligombania nini hakipo.
Mm.
Yeremia sehemu nyingine anasema Mungu, sikukopesha watu kwa riba. Sikutoa mali ya mtu, sikula chakula cha mtu bure. Na anasema lakini wananichukia. Nikipita wananisengenya. Yaani nikitafuta kosa nililowatendea halipo. Wewe nikwambie kama ukiona watu wanafanya hivyo na wewe sio kwa sababu umeambatana na hatua za Kristo, basi ujue kuna makosa unayafanya. Lakini ukiona watu wanakufanya kama Yeremia tu kwa sababu ya msimamo wako labda wa haki, au unapinga uonevu, au unapinga au ni mtu wa neno la Mungu, labda kuna neno la Mungu watu wanajua kwamba kuna mambo hapo, wala usiumie.
Mm.
Vita sio vya kwako, ni vita vya Bwana. Kwa hiyo leo tunaangalia adui anapokuwa ananizidi nguvu, anakuzidi nguvu, Ni namna gani Mungu hutendaje, fanyaje na kutuokoa na adui anayotuzidi nguvu.
Amina.
Kwa hiyo ilikuwa tutaona vipengele, mistari iko mingi, iko 50, kwa hiyo ni mingi, lakini tutaingia katika vipengele na tutakuwa tunapita haraka haraka. Kipengele cha kwanza cha mstari wa kwanza mpaka sita kinasema kamba za mauti. Kamba za mauti ni nini? Ni mbinu anazotumia adui kujaribu kukushika na kukudhibiti. Kama zinakudhibiti. Kwa mfano hata kama una mfugo, uking'ombe akishindikana ukimpiga kamba umemaliza ukamfunga sehemu, si ndio? Kamba za mauti. Ya pili, ngurumo ya Bwana. Kamba za mauti zimetoka kwa adui, alafu na Mungu anafanya nini? Anaunguruma. Kama kuna mtu ambaye amesinzia amke. Na hoja ya tatu, kwa hiyo mstari wa kwanza mpaka wa sita kamba za mauti, mstari wa 7 mpaka wa 18 tutaona ngurumo ya Bwana, mstari wa 20 mpaka 26, 19 mpaka 26 ukamilifu wa mcha Mungu. Katika Mungu kututetea lazima anatudai kitu kinaitwa ukamilifu. Na hii haina tofauti na somo la wiki iliyopita. Nilikuwa nasema ukimtafuta Bwana usimtafutie popote pale, mtafute katikati ya haki ndiko anakopatikana.
Amina.
Na wanadamu ukimtafuta labda kiongozi anakuambia hebu nenda kwenye baa fulani ndipo utamkuta. Saa fulani ukiingia pale saa moja moja saa mbili ukikuta pale utamkuta tayari anakunywa pale. Mungu wetu hapatikani katika mazingira hayo. Mungu wetu anapatikana katikati ya kweli na haki.
Amina.
Na kipengele cha mwisho ni kirefu kabisa, mstari wa 27 mpaka 50, kinachosema egemeo na tegemeo.
Amina.
Egemeo ni nini? Ni mtu anakupa sehemu ya kupata msaada wa kuegemea, anakuwezesha ikusudi ufanye nini? Upigane au ushindane. Lakini tegemeo ni pale ambapo wewe unatulia, yeye anapigana kwa niaba yako. Hiyo ni kazi ya Bwana.
Amina.
Unasema ni adui yupi? Inaweza kaja ni magonjwa. Inaweza kaja ni kufutwa kazi au kufukuzwa kazi. Labda umesingiziwa, labda watu wamekuchukia. Lakini adui mkubwa sana ni kwenye maisha yetu ya kiroho.
Mm.
Yule mtu ambaye atakuja ili kusudi kama mlikuwa unasali unasoma neno la Mungu kila siku, kukatokea mazingira ukaacha kusoma neno la Mungu, ukaanza kukaa katika ulimwengu wa giza
Amina. Kweli.
na vitu kama hivi. Kwa hiyo tuende katika vile vipengele, mstari wa kwanza mpaka wa sita, kipengele kinasema kamba za mauti. Na tusome kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu haraka haraka. Anasema wewe Bwana Mungu wewe Bwana nguvu zangu nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu na ngome yangu. Nitamwita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nikwambie, adui asingeweza kuniweza au kukuweza wewe iwapo Mungu wetu tungemweka karibu.
Amina.
Ukiona matatizo yamekuzidi, yamenizidi, hata tu haya ya kimwili, ukaona kila ulichogusa mambo yanaenda hivi yanaenda hivi, piga hesabu miaka yako 5, 10, 20, kuna namna mambo yako yamekuwa yanadidimia didimia.
Mm. Mm.
Ujue kwa kiasi fulani Mungu wetu. Biblia inasema je, ni jambo lipi kubwa lenye nguvu liweza kumshinda Bwana wetu? Kwa hiyo kwa kiasi fulani hatukutafuta msaada sahihi kutoka kwa Mungu wetu. Kwa sababu kama angekuwepo, je, anaweza kakataa? Hapana, labda hatukumtafuta katikati ya haki. Kwa hiyo tunamuona mwandishi wa Zaburi ya 18, inaonekana Daudi anamuita Mungu wake katikati ya tabu zake. Mstari wa 3 anasema nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Labda ni adui wa umaskini. Labda ni adui wa kuwa baba, mama ambapo watoto hawana uelekeo. Kila ukilala ukiamka unaona giza mbele. Unaona giza. Unaona giza.
Tusonge mbele. Mstari wa 4 mpaka 5 anasema kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yalinitia hofu, kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Hapa anapoongelea mauti maana yake ni msiba, ni kifo. Sawa. Lakini vile vile kuna vitu vingine vinatisha ambavyo unaweza ukaviita ni misiba na mauti, lakini ni tabu tu za dunia hii. Vipi kuishi maisha ukawa huna kazi? Unapogusa hapa mambo yanakataa. Na hivi ni vitu vya duniani navisema kwa sababu ndio rahisi kuvi conceive na kuvielewa. Lakini tuviangalie katika maisha yetu ya kiroho. Hapo ndipo pakubwa. Maisha yetu ya kiroho. Maisha yetu ya kiroho ni nini? Ni kutembea katika mapenzi ya Mungu wetu. Hem jiulize, hem tuende kiroho zaidi kabisa. Tutoke kidogo kimwili. Kimwili inaeleweka wakati mwingine, ni ufafanuzi tu kidogo. Lakini twende kiroho zaidi. Vipi mimi na wewe wale wa Kristo ambao maisha yetu ni uongo uongo. Mtu ambaye ulimi wake ni wa uongo uongo. Ule ulimi unaosema labda ulimi umeongea uongo mara 5 kwa siku. Usiku katoka ukamuomba Mungu, Mungu atasikia?
Mm.
Atasikia padogo kweli kweli. Kabisa. Na hapo sasa hata maisha, wewe ukiona maisha yetu ya kimwili haya tunayo yanayotutesa zaidi, ambayo wanadamu wanapenda kuyasikia na haina ubaya kuyashughulikia maisha yetu ya lakini ujue kinachokuwa kimeharibika ni cha ndani zaidi. Ni maisha yetu ya kiroho. Ya kimwili yanakuwa ni matokeo. Sasa unasema sasa nitafanya fanyaje basi? Ndio nakwambia tutafute msaada wa Mungu. Twende katika ibada inayotufundisha kweli ya Mungu. Tusome maneno ya Mungu. Kabla Biblia inatutaka kabla hatujasema maneno tuyatafakari. Hili neno neno kulisema linamtukuza Mungu. Lina wajenga wengine. Lakini leo hii wanadamu tumejawa na nini? Na maneno yanayofanya nini? Yanayochana chana na kupasua pasua wanadamu wengine. Tukidhani kwamba sisi tunabaki salama, lakini kimsingi ukiona yule amechanwa na yule kachanwa yule, hata mimi niliyewachana sitabaki salama.
Mm. Amina.
Sitabaki salama. Na hapa siongelei ile wanaita ni nini ile ni, kuna inaitwa kuhubiri ni kama aina fulani ya unafiki. Unakuta mtu ana maneno ya kinafiki kama vile na hivi. Hujawahi, wewe niulize, hujawahi kukutana na watu ambao ukiwasikia wanavyoongea ni kama watu wema, ni kama watu wanaojenga vizuri, lakini ukija kugundua madhara yake ni makubwa kuliko yule mtu ambaye anaweza kapita bila hata kukusalimia.
Mm. Mm. Kweli.
Wakisikia umepata kitu fulani kizuri, hongera zitakuwa elfu. Hazina ubaya nazo. Lakini pita nyuma usikie walivyo kuchana chana. Siongelee watu wa namna hiyo ambao kwa nje unaweza kuona ni watu wema lakini ndani wameoza.
Mm. Amina.
Sio.
Mm.
Siongelee hao. Tusogee mbele kidogo. Tusome mstari ule wa tulikuwa tunasoma 4 na 5. Tumesoma tusome 6, mstari wa 6. Anasema katika shida yangu nalimwita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu, akaisikia sauti yangu hekaluni mwake. By the way unasikia neno hekaluni. Hekaluni ni sawa na kusema kanisani. Japo hatuna hekalu leo hii. Hekalu la mwisho lilivunjwa baada ya Yesu kufa miaka 30 kama na minne baadaye. Miaka 30, lakini Yesu akasema hekalu litavunjwa, jiwe halitabaki jiwe, lakini nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda.
Amina.
Huwezi kushindana na kanisa la Kristo. Kwa hiyo anasema msaada wake anaupatia hekaluni, anaupatia kanisani. Wakati mwingine ni vizuri tujue ni wapi Mungu yuko kila sehemu, lakini wapi tunaweza kukutana na Mungu wetu. Tutakutana na Mungu katika haki, tutakutana na Mungu katika neno lake, tutakutana na Mungu katika kusanyiko la watakatifu wake. Mungu yuko pia mpaka ndani yetu, lakini kuna sehemu za kwenda.
Kweli.
Hata wakati wa Agano la Kale walikuwa kuna sehemu wanafanya kikao, wanaenda kuchinja dhabihu zao na sadaka zao Kuna wakati ilikuwa Gilgal, kuna wakati ilikuwa Bethel, kuna wakati ilikuwa sehemu tofauti tofauti mpaka baadaye ikahamia Yerusalemu. Sayuni. Kwa hiyo tumeona kipengele cha kwanza ni kamba za mauti. Kamba za mauti ni nini? Ni nyenzo, mbinu anazozitumia adui. Na nyuma ya adui yeyote yule, awe ni yule mtu anayekuchukia awe nini, nyuma yake uadui umetoka kwa mwovu mmoja tu, ni shetani. Ni mbinu anazotumia, ni watu anaowatumia, ni maneno anayotumia, ni kamba za ni nyenzo za kutufunga na kutuzuia. Mimi mnajaribu kuamsha. Hoja ya pili inasema ngurumo ya Bwana. Ngurumo ni nini? Ni mlio mkubwa wa kutisha wakati mwingine. Mlipuko fulani. Au nguvu za asili. Mungu anatumia milipuko na nguvu za asili wakati mwingine anazitumia. Na ukisoma hii mistari uchunguzi utakuta ni lugha ya taswira. Sio vitu ambavyo Daudi aliviona vinatendeka, lakini na Mungu anavitumia. Tutaviona. Mungu anaweza kaleta radi, anaweza kaleta mafuriko, anaweza kaleta moto, anaweza kaleta volcano, Mungu anakaleta tsunami. Kuna maeneo ambapo Mungu anapiga watu wasiotaka kumsikia, anawapiga kwa masunami. Mashariki ambali huko tsunami ni kitu cha kila karibu kila siku. Ngurumo za Bwana. Mstari wa 7 anasema ndipo nchi ilipotikisika na kutetemeka. Misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Aliziinamisha mbingu akashuka, kukawa na giza kuu chini ya miguu yake, akapanda juu ya kerubi akaruka, naam aliruka upesi juu ya mabawa ya upepo. Ukiangalia ni lugha ya taswira. Kwa sababu kwa mfano anasema kukatoka moshi kwenye pua za Mungu. Mungu na hana pua. Ni taswira ya Mungu kama amechukua sura labda taswira labda ya mwanadamu au ya kiumbe cha kutisha au na nini. Lakini maneno nayo yaongelea nini? Anaongelea vitu kama ni lugha ya taswira, nguvu za asili. Nikwambie Mungu akichukizwa. Nani kwa pamoja na mimi? Mungu akichukizwa sehemu nyingine huwa analeta matetemeko makali makali.
Amen. Amen.
Mwaka 2011 ya, I'm sure 11. Japani kuna miji ilifunikwa kabisa. Wanasema walikufa watu 10,000 kwa mkupuo. 10,000 sio namba ndogo. Na wanasema ilizidi, ilikuwa kubwa, wanaficha fichaga tu. Ukishasikia mamlaka za dunia hii, maserikali serikali ya dunia, ukisikia wanakuambia wamekufa watu 50, ikiwezekana zidisha kama mara mbili au tatu. Yaani wana asili tu ya kudanganya danganya. Sijajua sababu nini. Mstari wa 11. Kwa hiyo Daudi anaongea akinena katika roho. Kwa mfano usoma katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10 mstari wa 11. Waamaleki walipokuwa wanapigana na wana wa Israeli, Mungu alipoona wana wa Israeli nguvu zimewapungukia, aliamua akaanza kuachia mawe kutoka juu mbinguni. Yanadondoka, yakidondoka linapasuka au linaangukia watu. Yaani linakuja labda jiwe mfano kama nusu ya mlima. Linasaga watu. Ndio lugha anayotumia mwandishi. Ni taswira, ni lugha ya taswira, ni lugha ya kufikirika, lakini anatumia vitu ambavyo Mungu anavitumia vile vile. Mstari wa 11 mpaka wa 14 anasema alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kukawa hema yake ya kumzunguka, giza la maji na mawingu makuu ya mbinguni, toka mwangaza uliokuwa mbele zake, kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto, akaipiga mishale yake, akawatawanya nao umeme mwingi sana, akawatapanya.
By the way, maneno haya tunayosoma Mungu alipoachia matetemeko, moto, baadaye ataongelea mito ya maji na nini. Hivi haya maelezo haya unaweza kupata katika sura nyingine ya Biblia ambayo ni Samueli wa pili mlango wa 22. Kwa hiyo haya mambo tunayosoma kwenye mlango wa 18 wa Zaburi, ukisoma vizuri na kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 22, maneno mtiririko wa yale maneno unafanana. Ni kama Zaburi nyingine inaelezwa. Kwa hiyo sikutaka kuyarejelea, lakini ni vitu ambavyo vinafanana. Kama ni msomaji mzuri wa Biblia utaona kama ni kama sura imejirudia. Samueli wa kwanza 22 ananena Daudi na Zaburi ya 18 ni vitu, yani ni sura zinazoenda sambamba, zinafanana uandishi wake. Amina. Mstari wa 15 mpaka 18 anasema, ndipo ilipoonekana mikono ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. E Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya puani mwako, alipeleka kutoka juu, akanishika na kunitoa katikati ya maji mengi, akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka palipo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami.
Amina.
Tusitize mstari wa 17, akaniokoa na adui zangu mwenye nguvu na wale walionichukia. Hii ndio imezaa kichwa cha leo. Kichwa cha somo la leo kinasema akaniokoa na adui mwenye nguvu. Nikwambie kwenye maisha yangu na maisha yako, uwe ni mtoto mdogo kama ninyi hapo, kama ni watu wa rika letu yote, hata mtu yote yule, kuna nyakati za taabu zitakuja. Wakati ukiwa dhaifu, wakati ukiwa huna matumaini, wakati huo ni vizuri tuzitafute hizi nguvu za Mungu wetu. Na nishasema watu, kuna mtu mmoja aliwahi kuhubiri akasema neno mimi nikalipenda, ngoja na mimi niwaambie hilo neno alilosema. Anasema Wakristo tufahamu, na sio Wakristo, wanadamu. Kama unadhani kwamba we labda vyote vile unamtumainia Mungu wa Biblia, Mungu katika Yesu Kristo, labda hujajiambatanisha naye kwa Mkristo au hujiiti Mkristo, vyote vile, lakini unaukiri utaji wa Mungu wako na ni Mungu wa kweli, sio iko inayojiita miungu. Yule mhubiri alisema, na mimi nijaribu kurudia maneno yake. Mungu wetu hatumtafuti wakati tukiwa theater kwenye upasuaji. Mungu hatumtafuti wakati uko kizimbani mahakamani. Mungu humtafuti wakati umeitwa kwenye mamlaka za dunia. Mungu humtafuti wakati tabu imesha kufika. Hapana. Mungu wetu tunatakiwa tutoke naye nyuma. Wewe kuulize, Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa rafiki wa Mungu? Alikuwa anamtafuta wakati Sara labda yuko anajifungua mtoto, labda yuko upasuaji. Anatembea na Mungu wake wakati wa raha na shida.
Amina.
Mungu wetu. Na urafiki, hutafuti marafiki wakati una shida nao. Unatengeneza urafiki nao wakati usalama, wakati wa usalama, wakati wa kawaida, halafu wakati wa shida zikija, ndipo sasa yule rafiki atakufaa.
Asante. Amina.
Si ndio? Kwa hiyo mstari wa 18 anasema walinikabili siku ya msiba wangu. Msiba ni nini? Wakati wa taabu. Aidha ni msiba wa kufiwa au ni ugonjwa hatari au ni wakati uko dhaifu au wakati umeishiwa alafu unadaiwa, labda umefika hatua watu wanataka kuuza mali yako ili kusudi wachukue chao na nini. Anasema wakati huo ndio Mungu anakuokoa. Yule ambaye nilitembea naye, nilikuwa na mwendo mmoja naye wakati nikiwa salama. Hebu Mkristo wewe unasikiliza kweli. Tujitahidi kutembea na Mungu wetu, kuwa na mwendo mmoja na Mungu wetu wakati hata hatuonekani kuhitaji msaada wake wa moja kwa moja. By the way, tunahitaji msaada wa Mungu kila wakati.
Wakristo tulio wewe, hujawahi kuona hata watu wanafika sehemu fulani unamwona kabisa huyu mtu ni shoga, linatembea kishoga shoga, limefunga nywele kishoga, lakini wanaenda kucheza mpira penalty. Vitu unakuta watu wako wanapiga magoti wanaswali wanafanya hivi. Ni unafiki. Na zile wala pale hakuna Mungu. Huwezi kuniambia kwamba wale wachezaji unakuta wamekaa kishoga shoga wamefanya nini, wengine wameweka nini hizi?
Elele.
Heleni wanaume. Unaona kabisa hakuna mwana alama ya heleni kwa mwanaume sio kitu kingine, ni ushoga, ndiyo definition yake 100%.
Ndiyo.
Wanakuambia akiweka moja anakuambia mimi sio, lakini ninaunga ushoga. Yaani hata mtoto wangu akiwa shoga sawa. Sasa kama mtoto wangu anaenda kuwa shoga basi anza wewe. Siwezi mtangulia kuzaliwa. Hem, tuende kwenye kipengele cha tatu kinachosema ukamilifu wa mcha Mungu. Ukamilifu wa mcha Mungu. Tumeona nini? Tumeona adui mwenye kutuzidi nguvu. Kamba za mauti zikituzunguka. Aidha ni ugonjwa au ni matatizo gani au ni maadui au yote vile. Na hasa wadui unaotokana na kicho chetu mbele, mwenendo wetu mwema mbele ya Mungu wetu. Kwa sababu Biblia inasema na wote wapendao kuishi maisha ya utaua watateswa. Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa 3 mstari wa 12. Mtu yote atakayetaka kutembea na mwendo mmoja mzuri na Mungu wake na Kristo na neno na kuyaishi na kujaribu kuwa na familia ambayo watoto wanamwenenda Mungu, lazima atawindwa. Biblia inasema na wote wanaotaka kuyaishi maisha ya utaua watateswa.
Kweli. Amina.
Kwa hiyo tumeona hayo.
Mm.
Sasa tunaona Mungu akiwa anaingilia kati kwa ajili ya wacha Mungu wake. Anaingilia kati, lakini wakati anaingilia kati kwa ajili ya wacha Mungu wake, wale wacha Mungu sio kusema kwamba wapo tu hivi hivi, kuna mienendo inayopendeza Mungu.
Mm.
Wewe nikuulize wewe ulioko hapa na wewe ulioko mbali, nikuulize swali. Na mimi nikaanza na mimi mwenyewe. Je, mienendo yetu mbele za Mungu wetu inamcha Mungu kiasi kwamba aseme yule ni mwanangu niliyependezwa naye? Kwa hiyo kama haiko hivyo, tujaribu kufanya nini? Kuiboresha ili kusudi hizi nguvu za Mungu, adui unaokuja unaoinuka nyuma mbele zetu na nini, mienendo yetu iweze kuthibitika mbele za Mungu, aone sababu ya kuingilia kati na kututetea.
Amina.
Ndio sio? Leo hii watu wanataka kienda kufundishwa, wanaomba, wanapiga kelele, lakini hawataki kuongelea habari za mienendo yao. Lakini sicho Biblia inachosema. Biblia inasema mbele za Mungu tuenende vema ili kusudi aone sababu ya kuingilia kati kwenye ugomvi wa walimwengu dhidi yetu.
Amina.
Mina so mstari, kwa hiyo tunaangalia ukamilifu wa mcha Mungu.
Amina.
Mstari ule wa 19 na 20 anasema hivi. 19 na 20 anasema. Akanitoa, okay, tushausoma lakini tusome. Akanitoa na kunipeleka palipo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Pigia mstari, alipendezwa nami.
Amina.
Sawa. Mstari wa 20 anasema Bwana alinitendea sawa sawa na haki yangu. Wewe kuulize na mimi nijiulize. Mungu akitutendea sawa sawa na haki zetu tutapata kubwa kikubwa au kidogo? Haki yangu, na Yesu alisema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, na waambieni kamwe hamtaingia ufalme wa mbinguni.
Amina.
Mungu anataka tuwe wenye haki. Kinywa chetu kiwe chenye haki. Mioyo yetu, mawazo yetu yawaze haki. Na kutokea na mambo ya dhuluma, tuwe watu wepesi wa kushindana na dhuluma. Wakati mwingine hata kuhatarisha maisha yetu. Mstari wa 20 anasema Bwana alinitendea sasa na haki yangu. Mstari wa 21, maana nimezishika njia za Bwana wala sikumwasi Mungu wangu. Je, hatukumwasi Mungu wetu? Mstari wa 22 anasema hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu wala amri zake sikujiepusha nazo. Tuna tabia ya Kujiepusha na amri za Mungu. Na by the way, amri za Mungu sio zile 10. Zile ni summary tu. Lakini Mungu anaposema amri zake anaongelea neno lake lote. Si kujiepusha na kusoma Isaya, Ufunuo na kuyakubali na kuyaweka katika utekelezaji au maisha yangu ya kila siku. Mstari wa 23 anasema nami nalikuwa mkamilifu mbele zake nikajilinda na uovu wangu. Nikajilinda na uovu wangu. Je, tunajitahidi kabla hujasema maneno au kutenda maneno unapiga mahesabu mara mbili mbili kwamba ili neno linampendeza Mungu wangu kiasi gani. Amina. Anasema mstari wa 20 anasema mradi Bwana alinilipa sawa sawa na haki yangu. Bwana anatulipa sawa sawa na haki. Biblia inasema mtu hupanda alichovuna. Mtu huvuna alichopanda, sorry. Katika kitabu cha Galatia. Leo hii Wakristo tunataka tupande hiki tuvune kile. Tupande vibaya tuvune vizuri. Ni kweli? Ukipanda vizuri unavuna vizuri. Unaweza mambo yakabadilika kidogo, lakini kwa sehemu kubwa tunavyopanda ndivyo tunavyovuna. Actually tunapanda kidogo tunavuna sana. Ukipanda ubaya mdogo unavuna ubaya mkubwa. Biblia inasema unapanda upepo unavuna tufani. Katika kitabu cha Hosea. Lakini vile vile tukipanda mbegu tunavuna maradufu, mbegu njema. Tunavuna mara 100. Biblia inasema. Mstari wa 25 anasema kwa kuwa mwenye mstari wa 28 anasema mradi Bwana amenipa sawa sawa na haki yangu, sawa sawa na usafi wa mikono yangu mbele yake. Mstari wa 25 anasema kwa kuwa anasema kwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, kwa mkamilifu utajionyesha kuwa mkamilifu, kwake ajitakasaye utajionyesha kuwa mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha kuwa mkaidi. Hili neno sijui kama naweza nikalisisitiza kwa kiwango stahili. Lakini ujumbe unaotoka hapo mkubwa ni kwamba Mungu hutupa sawa sawa na tulichopeleka kwake. Ukipeleka kwa Mungu rehema, unachopata kutoka kwa Mungu ni rehema.
Amina.
Ukipeleka kwa Mungu maisha ya kidunia haya mnayoona, umbea, chonganishi, maneno kama hayo, unavuna maisha makorofi korofi kweli kweli. Wewe kwambie, mtu anaweza kawa ni mtu mbea mchonganishi, alafu ana biashara pale Kariakoo. Kama hajaenda kwa Karumanzira, ile biashara itachipua kweli? Hapana. Sababu kilichopandwa sicho anachotaka. Wewe ndio sababu leo hii wafanyabiashara wengi maisha yao yanategemea nani? Nguvu za giza. Kweli kabisa. Na wafanya kazi. Leo hii ndoa za wanandoa mume na mke zinategemea limbwata. Je, Mungu ameshindwa kuleta amani katikati ya wale wawili?
Hapana.
Unakuta huyu kamtengeneza huyu. Na mara nyingi limbwata inakuwa ni mwanamke kampa mwanaume. Sio kusikia limbwata kinyume chake. Alafu kinachozaliwa pale ni nini? Ni sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la mauaji ya kwenye ndoa. Huyu kamtengeneza yule. Yule naye linakuwa jitu jitu, kesho akishatengenezwa linakuwa levi na nini. Na pombe zikilizidia linakuja na kisu linakata. Unakuta mke auawa na mume wake. Nenda kwenye mitandao usikie tu, achana na kwenye taarifa za habari haviji vyote. Nenda tu kwenye mitandao uone visa vya wanawake wanaoa wanaume zao na vingine visivyosema sasa vya wanawake wanaomaliza waume zao. Na nini? Ni kwa sababu gani? Hatupandi wema kwa Mungu wetu. Naye haoni. Okay, Mungu wetu ni Mungu wakati mwingine anatendea wema ambao hatustahili. Na mara nyingi. Anasema ni mwenye ananyesha mvua yake kwa wenye haki na wasio haki. Lakini kwa sehemu kubwa, yani maisha yetu personal, Ndoa yetu kusimama, watoto wakakua, wakana hekima, wafanya nini? Tujue kwamba inategemea ni nini tumepanda, tumewekeza kwake. Ndio sawa anasema kwa aliye ajitakase utajionyesha kuwa mtakatifu na kwa mpotovu utajionyesha mkaidi. Mungu anasema mimi sasa kama ni ukaidi nitakuwa mkaidi mara mbili kuliko wewe. Ndicho alichofanya wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliteseka kweli kweli. Si hakuna kwenye historia, labda hii miaka michache hapa katikati sio wamepata wapi nyuklia kutoka Marekani wanalindwa lindwa. Napo hawako salama sana. Lakini kwenye Biblia Agano la Kale na Agano Jipya ilikuwa ni mapigo juu ya mapigo juu ya mapigo kwa sababu Mungu walileta ukaidi kwa Mungu, Mungu akanyosha mkaidi. Ndicho kimeandikwa kwenye Biblia. Tutafute kingine. Mungu wao anawapenda. Nani anatamani apitie mapito ya taifa la Waisraeli? Mapito makubwa sana. Magumu kweli kweli. Hebu tuendelee mstari ule wa watu wamemaliza mpaka mstari wa 26. Mistari ya kusisitiza ni hiyo 25 26. Kwa mwenye kujitakasa Mungu ataonekana mtakatifu, mwenye fadhili kweli kweli, lakini kwa mkaidi Mungu ataonekana mkaidi.
Amina.
Hoja ya mwisho na ni ndefu kweli kweli nasema egemeo na tegemeo. Egemeo ni sehemu ya wewe na mimi kupata support ili kusudi tufanye vitu. Wewe kwambie Mungu anatutaka vitu vingine tuvifanye akiwa ametutia nguvu. Vingine anakuambia kaa pembeni mimi niingilie kati nipambane. Nani anasikia? Kuna vita Mungu anatutaka tuvipigane yeye akiwa ametushika tu mkono. Lakini tunavipigana sisi. Sehemu nyingine anasema hem simama na anatubeba anaanza kupigana kwa mkono wake.
Amina.
Hapo ndio habari ya egemeo. Egemeo ni pale ambapo umeegemea kwake lakini unafanya. Alafu tegemeo ni pale ambapo sasa yeye ndio unamtegemea yeye peke yake. Na mistari inaonyesha wazi, iko wazi kabisa. Tuanze mstari ule wa 27 mpaka 30 anasema hivi. Anasema hivi. Sema maana wewe utawaokoa watu wanaoonewa na macho ya kiburi utayadhiri. Kudhiri ni kudhalilisha au kushusha. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu aniangazia giza langu. Maana kwa msaada wako nalifuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiyo ngao yao wote wanao mkimbilia. Anasema mimi ninalifuatia jeshi lakini Mungu ananiwashia taa. Niambia okay, nenda kapigana wanajeshi lakini mimi nakumulikia. Wao wakiona wanaona giza. Ni kama Elisha. Elisha alikuwa anapigana na Washami. Alikuwa anapigana na Washami. Jeshi likaja kuwa mtumishi wake walikuwa naye alikuwa anaitwa Gehazi bado, yeye ni Gehazi. Gehazi alipoona ile jeshi akasema tumekwisha. Bwana wangu naona hali. Labda tujisalimishe labda. Elisha akacheka, Mungu naomba unisaidie umfungue macho, umwangazie, aone vitu visivyoonekana. Ikaonekana majeshi ya moto makubwa ya Mungu yakiwa yamewazingira, yakiwa yanawapigania. Na haraka sana Elisha akamwambia Mungu, akasema hemu hilo jeshi lilikuwa linatusumbua sumbua, hemu lipige upofu mara moja. Yaani kama walikuwa wanakuja alafu wafumbe macho ili kusudi sisi tuwazunguke tuwakamate, kwa sababu mtu asipokuwa na macho hawezi akapigana tena. Au atapigwa kutokea nyuma. Na of course Elisha kashinda kwa sababu Mungu alimwangazia, aliwaangazia nuru, wakaona maadui zao wakawa vipofu. Wakashindwa kujua pa kupiga. Baadaye kawakamata akawapeleka Samaria kwa mfalme. Lakini kwa bado mfalme Ahabu au mfalme mwana wa Ahabu labda Yoram. Yoram Yesu. Ne. Yule mfalme akasema tuwaue. Elisha akasema wewe unawaua, wewe ndio umewakamata kwani? Si wamekamatwa na Mungu, sasa amewapiga upofu. Kama hujawakamata wewe, hujawazidi nguvu, Wape chakula, wape maji afu wapeleke warudishe kwa bosi wao wakiwa vipofu. Wakifika huko waachie.
Amina.
Nimekwambia alivyofanya hivyo yale majeshi akasema hatutarudi kule tena kwa sababu tukifika huko tunakuwa kipofu. Kwa hiyo Mungu wakati mwingine anatuwekea mazingira kusudi tukipigana tushinde. Wakati mwingine anasema hapana, nyie kaeni pembeni mimi nipigane kwa niaba yenu. Wewe kwambie tunapojaribu kuishi maisha ya kiafya, afya nzuri. Sawa? Ulaji wetu, muda wetu wa kulala, kuamka na nini, maisha, kanuni za kiafya. Pale tunakuwa tunapigana vile vita lakini ni kwa msaada wa Mungu. Lakini kutuzuia sasa ugonjwa usitupate na nini inakuwa ni vita vya Mungu mwenyewe.
Amina.
Sura 31 mpaka 36 tusome mstari hii kwa pamoja kwa wingi. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifunguaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu, miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyizia nafsi zangu hatua nafasi zangu, umezifanyizia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Unaona kwamba mwenye kupigana ni mimi, ni wewe, ni Daudi, lakini msaada ni wa Mungu. Mungu si anayepigana, anakuwezesha. Anasema kwa mfano hatua zako anazishikilia ili kusudi wakati unapigana usiteleze kurudi nyuma ukaanguka ukamatwa, si ndio? Hiyo nayo ni mbinu mojawapo Mungu anayoifanya. Anakutegemeza, anatuwekea egemeo ili kusudi. Kwa mfano mstari ule wa 34. Na ule mstari mkubwa kwa sana anaurudia kwenye Zaburi ya 144 mstari wa kwanza, ni mstari unasema ananifundisha mikono yangu vita. Mungu anataka tupigane vita. Paulo anasema nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Amina.
Mwendo nimeumaliza. Mungu, je, ni vita gani unavyopigana? Kuishi maisha ukaenda ukagombania cheo ukafanya nini? Hivyo sio vita vya Bwana hata siku moja. Vile vita vya tumbo lako.
Kweli. Amina.
Ni vita vya tumbo lako. Ni sifa zako unazitafuta.
Amina. Mm.
Wewe nikuulize, mwaka huu si mwaka wa uchaguzi? Sisi tutakuwa tuna wabunge wanakaribia kama 300 hivi na kitu. Sikumbuki idadi, wanajua na wenyewe. Mimi sijui mambo ya siasa. Hebu niambie katika hawa wabunge ni yupi ambaye anataka kuingia bungeni angalau 70% anatumwa na msukumo wa kwenda kusaidia jimbo lake anayoenda kufanyia kazi. Hapa si tuko hapa Mbezi Dar es Salaam mjini. Tuna mibunge hapa, tuna barabara hapa za vumbi jirani kabisa. Mwaka unapita unaenda unarudi unaenda, lakini ukitafuta wanagawana mafedha mapesa, alafu akija kugombea anagombea ili kusudi afanye nini ambacho kifanya hapo nyuma. Kwa hiyo tunaongelea vita vyenye impact katika ufalme wa mbinguni.
Kweli. Amina.
Wewe kuulize maisha yangu na maisha yako.
Mm.
Tujiulize yameleta faida gani katika ufalme wa mbinguni? Katika ufalme wa Mungu wetu. Biblia inasema je, angalau wewe ni mama umelea watoto wacha Mungu? Hivi mtu ametoka hapa labda ni mama amezaa mabinti labda watatu. Wale mabinti watatu wote wakaingia kwenye ndoa, baada ya miaka mitatu wote kila mtu amesha yuko kwenye taraka.
Mm.
Mungu huyo mtu huyu mzazi aliyelea watoto, tuchukulie kwamba labda sehemu kubwa ni malezi ya mtu. Yule mzazi alifanya kazi gani? Kulea watarikiwa na wataraka. Haya. Hayo ni ya dunia, hayo ni mambo ya kimwili mwili kiasi fulani yenye impact kidogo ya kiroho. Tuje katika wokovu. Ni nani aliwahi kusikia kwamba Yesu Kristo Mwokozi anaokoa kwa kulisikia neno lake, kuliamini na kulikiri kwa kinywa chake na sio kwa matendo yetu, ili mtu awaye yote asije akajisifu? Ni nani? Sasa kama mimi siyasemi na huyu asemi na huyu, watu wataokolewaje?
Kweli.
Nizamu ya nani? Nani anafanya hiyo kazi?
Amina.
Tusogee mbele. Tuishia mstari ule wa Wa 37. Twende mstari wa 38 mpaka 40, anasema hivi. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe hunifunga mshipi wa nguvu kwa vita, hunitiishia chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu nimewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Bado tunaona kwamba anayefanya ni mimi, ni wewe, lakini kwa msaada wa Mungu wetu.
Mm.
Wewe mimi, huku nyuma tulikotoka tuliona Mungu mwenyewe aliingia, akatoa moto, akatoa tetemeko, akapiga radi, akafanya nini? Kwani radi kuna wanadamu anapigisha radi mwenyewe ukiacha wale wachawi wa Sumbawanga? Nayo nafikiri ni maneno tu. Kwa hiyo nikwambie kuna vita ambavyo tunapokuwa tumempendeza Mungu wetu, kuna vita ambavyo Mungu anavipigana mwenyewe.
Amina.
Lugha ya taswira, analeta radi, analeta mafuriko ya maji, anafanya nini, adui anaangamia. Kwa mfano wana wa Israeli walipopita katika bahari, walikuwa wameogopa wamefanya nini? Walikaa pale, aliyepigana vile vita ni Jehova.
Amina.
Akasimamisha maji mlima wa huku, akasimamisha maji upande wa chini, katikati kukawa nchi kavu, wakapita. Walipofika humo ndani, mtu wa mwisho tu anatoa maji kwenye bonde la bahari, anakanyaga nchi kavu, maji yakasambaa pale wakati wa Misri wamefika katikati ya kina.
Mm.
Hivi ni vita vya Mungu.
Mm.
Wewe kwambie usidhani kwamba Mungu alipigana zamani akaacha, anapigana hata dakika hii.
Amina.
Wewe kuulize, vipi Mungu anapokupa afya njema ambayo unaweza kujipa afya njema wewe na mimi?
Mm.
Lakini tukisha kuwa na afya njema, hilo ndio egemeo. Tunaweza sasa tukapigana vita vilivyo vizuri kwa sababu tuna afya njema kutoka kwa Mungu wetu, tukapigana kwa mikono yetu, tukapigana kwa macho yetu, kwa vinywa vyetu, kwa akili zetu, tukateka kila aina ya elimu iliyojinua juu ya elimu ya Mungu na mawazo mabaya.
Amina. Amina. Mm.
Tulikuwa tumesoma mpaka mstari ule wa 40 na 40. Mstari 41 anasema, tunakaribia kumaliza msichoke. 41 anasema walipiga yowe lakini hakuna wa kuokoa, walimwita Bwana lakini hakuwajibu. Nikawaponda kama mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kama matope ya njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanyia niwe kichwa cha mataifa, umenifanya niwe kichwa cha mataifa, watu nisiowajua walinitumikia. Mstari wa 44 anasema kwa kusikia tu habari zangu mara wakanitii, wageni walinijia wakinyenyekea, wageni nao walitepetea, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Ukisoma hii mistari ni mambo yale yale tu. Mlango tu ni mrefu, anafafanua jinsi Mungu anavyotupigania. Lugha inatumika ni ya taswira, ni ya picha, ni ya, sio vitu ambavyo unaweza kuona kwa macho kwa moja kwa moja. Lakini kinachoongezeka kwenye hii mistari hii tuliyosoma kuanzia mstari wa 41 mpaka 45 ni pale Mungu anapoacha kuwapa nguvu adui zako. Yaani Mungu, sikiliza, Mungu anaweza akatupigania kwa namna, Mungu anaweza akatuwezesha kushinda kwa namna mpaka sasa tumeshaona aina tatu. Nimekusikia maneno. Ya kwanza ni pale yeye mwenyewe anapigana mwenyewe.
Amina. Mm.
Sawa? Labda tumeshindwa kabisa. Ya pili ni pale anapotutia nguvu lakini tukapigana kwa msaada wake. Yaani vita unapiga wewe, maombi unafanya wewe, neno unafanya nini, lakini kwa kutegemezwa na Mungu, egemeo. Na la tatu ni pale yule adui anayepigana nami na wewe, Mungu anapomdhoofisha sasa.
Mm.
Analia hamsikii. Kwa sababu wale nao wewe hata watu wanaofanya kazi ya shetani. Mtu kama akina Diamond hao wanaofanya kazi ya shetani na wenyewe wakipata shida wanamlilia Mungu. Mungu anaweza akakataa kuwasikia. Lakini Mungu ni rehema, wakati mwingine wakiuka anaweza akawasamehe. Sijui ni kwa kiwango gani wanakuwa wameenda mbali sana naye. Kwa hiyo angalia mstari ule wa Wa 41 anasema walipiga yowe lakini hakuna wa kuokoa. Yaani Mungu anapokataa kusaidia adui yako ikusudi adhoofike zaidi. Okay. Kwa hiyo tunasogea mbele karibu tunamaliza. Tusome kuanzia mstari wa 47 mpaka 50. Tuko tunamaliza. 46 mpaka 50, 46 mpaka 50 anasema Bwana ndiye aliye hai na ahimidiwe mwamba wangu na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kuwatiisha watu chini yangu. Huniponya na adui zangu, naamu waniinua juu yao wanaoniinukia na kuniponya na mtu wajeuri. Mtu ishia hapo mpaka mstari wa 48. Tutamaliza 47 na 50 baadaye. Kuna kitu tunakikosea sisi wanadamu. Sisi wa Kristo, si ndio? Tuwe tunaangalia tujifunze. Kuto kukumbuka Mungu anapotutendea kumrudishia sifa na utukufu.
Kweli. Amina.
Tumeona huko Mungu amempigania, ametumia nguvu za asili, amefanya nini? Amewadhoofisha maadui na nini? Lakini baada ya kutoka pale mtu anasema, "Ase, umeniona mimi ndo ni kwa si wa kawaida bwana.
Kweli.
Nimefanya mazoezi muda wa miaka hii mitano." Wana sasa wetu ndio waliotengeneza hili bomu hili. Yaani wakasahau kwamba ni Mungu wao aliyewawezesha.
Kweli. Amina.
Wewe mwambie tuna jukumu la kumshukuru Mungu kila itwapo leo. Ndio sio? Lakini zaidi sana Mungu anapopigana na kuwashinda maadui wanaotuzidi nguvu, tuna jukumu la kumrudishia sifa maradufu.
Ndiyo. Amina. Amina.
Na sio Mungu tu peke yake, na wanadamu. Wanadamu anapofanyia jambo jema, tuna tabia wanadamu yuko hivi. Wale watu tuna tabia ya kuwachukulia poa watu. Yule mtu ambaye amejitoa sana kwa ajili yako, ungetegemea labda watu wangemshukuru zaidi. Lakini mara nyingi yule mtu anayewekeza sana, anayejitoa zaidi, ndiye asiyeshukuriwa zaidi. Hiyo system ipo. Kuna kautafiti kamefanyika ka ajabu ajabu, sio kesi aliyekafanya lakini nimekasikia kwamba wale, na nadhani hata kwa upande wa pili wanawake pia, lakini tuanze kwamba wanaume wanaoonekana kujali na kuwasaidia wake zao katika mambo mbalimbali na nini, ndio wanaoongoza kufanywa mabaya, kurudishwa mabaya na wale wanawake. Na kingine nilichokiona, yule mzazi unayemkuta labda kawekeza zaidi kwa watoto ndio wa mwisho kupata msaada au malipo mazuri. Hiyo system ipo. Ndio haina tofauti na Paulo anaposema, je, kwa kadri ninavyozidi kuwapenda ndivyo ninavyozidi kuchukiwa. Yule asiye kusaidia chochote, yule asiye kujali, yule asiyefanya nini, unakuta ndo watu wanamheshimu na kumtetemekea, wakati mwingine kumrudishia mema zaidi. Hiyo kitu tunataka kuwafanya watu, lakini zaidi sana tufanye Mungu wetu. Ndio mistari anayosema hapa kwenye Zaburi ya 18 kuanzia mstari wa 45 anasema 46 anasema Bwana ndiye aliye hai na ahimidiwe Bwana Mungu wangu na atukuzwe. Anamtukuza Mungu wake. Huyu anatupa mfano mzuri wa kukumbuka yule. Jamani, hili ni somo kubwa sana. Tujifunze kuwarudishia, tusirudishie Biblia inasema usilipe ubaya kwa wema. Mtu, lakini vile vile hata wabaya, adui yako akiwa na njaa mlishe. Biblia inasema katika kitabu cha Rumi 12 na anaitoa katika Mithali 27. Akiwa na kiu mnyweshe. Maana yake tutende, tusirudishe wema, turudishe wema hata kwa ubaya. Lakini juu zaidi sana ya hapo, mtu akitutendea mema tujitahidi kumrudishia mema.
Amina.
Angalau tuanzie hapo.
Amina.
Hata kama waliotutendea mabaya tusiwalipe mabaya, badala yake tuwalipe mema. Si ndio? Lakini vipi yule sasa ambaye ametufanyia mema? Sasa mara nyingi inakuwa kinyume.
Yule aliyekutendea wema ndiye Yesu anasema sehemu fulani, anasema yeye aliyekula chakula changu ameniinulia kisigino chake. Kama asingekuwa amekula chakula kwake, hainui kisigino.
Amina.
Kwa hiyo Daudi anatufundisha katika Zaburi ya 18 kwamba baada ya Bwana ametutendea, na lazima Bwana ametutendea, basi tuwe wepesi kurudishia mema na sifa zake na utukufu wake.
Amina. Mm.
Anasema Bwana hukaa katikati ya sifa.
Amina.
Mstari wa 49 anasema basi ndio anasema basi Bwana nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimbia jina lako. Tuliimbe jina. Mkristo unapokuja hapa unaimba, unaweka bidii gani katika kuimba?
Mm.
Tuliimbie jina la Mungu.
Mm.
Amina.
Imba kwa kusisitiza.
Mm.
Amina.
Wakati mwingine tafakari hata ya maneno. Sio muda wote tuweze kuyatafakari muda wote, lakini kwa sehemu kubwa tusiimbe kutimiza wajibu au kuzembea zembea na kufanya nini. Mstari wa 50 anasema ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake Daudi na mzao wake hata milele. Anataja jina lake, lakini unaweza kutoa neno Daudi ukaweka jina lako, ukaweka jina langu. Mungu hana upendeleo. Sisi Biblia inasema sisi ni wapakwa mafuta wa Bwana. Ni makuhani wa kifalme. Na hivyo vyote viwili vya makuhani na wafalme wote walikuwa, Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa pili, Petro wa kwanza mlango wa pili mstari wa 9, na hata katika Ufunuo mlango wa kwanza mstari wa 6. Hayo maeneo yote Mungu na sehemu nyingi nyingine. Mungu anaongelea watu waliolikiri jina la Yesu Kristo, waliomuamini Bwana, waliookolewa ni kama wafalme, na mfalme na kuhani ni wapakwa mafuta wa Bwana.
Amina.
Mtu hapati hilo daraja bila kupakwa mafuta. Sisi tumepakwa mafuta ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Nataka kulikiri jina la Yesu Kristo. Tushukuru Mungu Baba wa mbinguni na kushukuru kwa ajili ya mlango huu mrefu. Mungu, nikiri mbele zako na mbele za watu wanaonisikia, nilifikiri ni mlango mrefu sitaweza kuhubiri. Lakini Mungu, nimejua kwamba sio mimi nayehubiri, ni wewe unayehubiri. Unajua ni nini useme, ni nini unene, ni nini kila wakati, na hata sasa umetenda na kutimiza na kuyatenda yote haya Bwana. Tunakushukuru Jehova na kudhihirika. Asante Bwana, ni katika jina la Mungu wa mbinguni Yesu Kristo Bwana tumeomba pokea yote. Amen.
Amina.